Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Imekuwa ni muda ambao kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiumizwa kwa nchi ya Tanzania. Nadhani kuna baadhi ya matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiumiza nchi yetu. Wewe mwenyewe una baadhi ya mambo ambayo yamewahi kujitokeza yalikuumiza kupita kawaida, iwe kwa kupoteza viongozi mashuhuri, lakini pia iwe kwa kukosa misaada ambayo ni rafiki, lakini pia hata iwe kwa kuonewa kupita kawaida. Yote yamekuwa yakikumba nchi yetu. Lakini kibaya zaidi pindi ambapo anakosekana kiongozi wa kuyasimamia, pindi ambapo anakosekana mtu thabiti wa kuyasemea hayo, ndipo ambapo hali inazidi kuwa mbaya kupitiliza. Kiuhalisia tumeumizwa na vitu vingi sana kwa kukosa viongozi wa namna hiyo, na watu wengi nadhani mlilia sana na wengi waliumia kwa upande wa Tanzania mara baada ya kumpoteza hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminika kwenye kulinda rasilimali za nchi na stuff kama hizo. Sasa kuna taarifa nyingine ambayo ni mbaya kupitiliza, ni mbaya mno, ni maumivu makubwa kwa nchi, na huenda tumeumia kwa muda mrefu sana bila huyu nguli, bila huyu shujaa, bila huyu mtu ambaye ana mapenzi na nchi yake. Hapa namzungumzia Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amesimama kidete katika kutetea nchi yake. Amekuwa kipaumbele zaidi katika kuhakikisha nchi yake inakuwa salama na haiingiliwi ama haifanyiwi ujinga wa namna yoyote. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Jeshi la Uhamiaji mkoani Mwanza kuchukua baadhi ya hati za kusafiria kwa wakandarasi wanaojenga meli ya MV Mwanza. Hapa na anasema hapa ni kazi tu kutokana na kushindwa kutekeleza matakwa ya mkataba ambao umesainiwa. Majaliwa ametoa agizo hilo Jumamosi ya Mei 7 mwaka 2022 alipotembelea na kukagua ujenzi wa meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo ambayo itatekelezwa kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 97.5. Sasa moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni hiki hapa. Of course hapo tutajua kwamba kweli tuna kiongozi wa namna gani, mpenda maendeleo lakini asiyetaka mchezo kabisa na mali za nchi. Msikilize hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo.
Sawa.
Fanya hiyo kazi sasa hivi, mimi naenda Sengerema nikute umeshachukua passport zote.
Sawa.
Hatuwezi kubabaishwa, huo ni ujanja.
Ndio.
Meli inatakiwa iwe imekamilika leo kwa asilimia 95, lakini iko asilimia 65. Ilitakiwa tulipe fedha asilimia 80, meli ikiwa asilimia 95. Tumelipa asilimia 80 tukiwa asilimia 65 ya ukamilishaji. Meli itakiwa itestiwe kabla haijajengwa ili bodi lote yetu iridhishe kama injini imetestiwa. Wakati wana test hakuna Mtanzania aliyekwenda kule kwenda kutest. Mmeleta li mashine hapa, hatujui kama linaunguruma, mmelipachika huko, hatuna uhakika. Mmejenga, mmezuia, injini iko chini, hatujui kama ni nzima. Alafu leo mnapunguza wafanyakazi kutoka 118 mpaka wanabaki 22. Na fedha tumeshalipa. Alafu anasema kuna mizigo kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mizigo kule kulishindwa kuleta hapa mpaka mpunguze wafanyakazi 118 wabaki 22. Alafu kampuni imeshauzwa, shares zimeenda mahali pengine. Hao watabaki leo hapa.
Ndio.
Wakiondoa wale 28 kesho, wakipanda ndege nyinyi mtakuwa na taarifa, chukua passport zote.
Sawa mheshimiwa, tutatekeleza.
Na wafanye kazi hapa, hakuna kutoka mtu hapa mpaka meli inakamilika kwa asilimia 100. No, kuanzia sasa chukua passport za hawa wote walioko hapa. Shikilia wewe, sikae serikalini. Wabaki hapa mpaka wamalize kazi. Watakwenda kukabidhi share zao mpaka wamalize meli yetu.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Fanya hiyo kazi sasa hivi, mimi naenda Sengerema nikute umeshachukua passport zote.
Sawa.
Hatuwezi kubabaishwa, huo ni ujanja.
Ndio.
Meli inatakiwa iwe imekamilika leo kwa asilimia 95, lakini iko asilimia 65.
Hiyo ni sauti ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course kuna mambo ambayo hayavumiliki, kwa mfano kama alichokieleza hapo, watu wamekabidhiwa pesa ya malipo ambayo itakiwa ilipwe kazi ikiwa imeshafikia asilimia 95, lakini Tanzania tumelipa ikiwa asilimia 65, na bado wanapunguza wafanyakazi kutoka 118 mpaka kuacha wafanyakazi 22. Bado kitu ambacho amekidoubt ama amekitilia mashaka waziri mkuu mheshimiwa ni kwamba moja kati ya vitu ambacho ni cha kushangaza kidogo kwamba sawa, wao ndo wakandarasi waliopewa hiyo tenda, lakini wameshusha engine, wamepachika engine sehemu ambako meli inatakiwa ivishwe engine. Hakuna Mtanzania yeyote ambaye ameenda kushuhudia wakati inafanyiwa matengenezo ama ikifanyiwa majaribio. Anasema kama namnukuu, nikimnukuu anasema imewekwa, mmebeba engine limewekwa huko chini, hatujui hata kama inaunguruma au la. Ni mambo gani haya? Ni kama ubadhilifu ambao unataka kufanyika hapa. Na kibaya zaidi kinachoumiza ni kwamba katika orodha ya wafanyakazi ambao wanaondoka, asilimia kubwa ni wale wa Tanzania ambao ni wazawa. Kwa mbakiza watu 22, na anasema hao wakiondoka muda wowote ni rahisi zaidi na kazi isikamilike. Hivyo basi hakuna kuondoka ambao, na ukiangalia katika hii video wakandarasi ambao wanaonekana ni raia wa Kichina hawa ambao wanaonekana hapa, na amesema hakuna kuondoka mpaka watakapokamilisha kazi. Yes, maagizo ya waziri mkuu mheshimiwa akitolewa kwa afisa wa uhamiaji nchini, hiyo ni tayari ni utekelezaji, na ameongea akiwa na hasira kabisa. Wengi tunamfahamu katika mambo ya kiserikali, waziri mkuu mheshimiwa hanaga mambo ya longolongo hata kidogo, na ilifikia mahali wengine walikuwa wanasema ni bora ukutane na rais usikutane na waziri mkuu, kwa sababu hataki mchezo wa namna yoyote ile. Wale ambao wamewahi soma Elbolo wanaweza kawa na ushahidi mzuri sana wa mheshimiwa waziri mkuu kabla hata hajawa waziri mkuu. Ni mtu ambaye ana misimamo tangu enzi zake. So hii ni Hatua TV, tupe maoni yako, unazungumziaje hizi tabia za wakandarasi kutofanyia michezo ya ajabu, na vipi tusingekuwa na viongozi imara kama mheshimiwa waziri mkuu Kassim Majaliwa? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tufuate Instagram pia kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki. Asante.